Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Amani ya Mwenyezi Mungu imfikie Hussein na Ali mwana wa Hussein na wana wa Hussein na masahaba wa Hussein.
Je, huyu wamjulia Huseni wake Alia, mama yake Fatimia binti wa Hashimia, washangaa nikilia na kuenzi Hashimia, katu siwachikulia na kupenda Husenia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi hiki Msafara wa Karbala, kipindi ambacho kinazungumzia mengi tu yaliyojiri wakati huu wa mwezi wa Muharram kutoka tarehe 1 hadi tarehe 10, ambapo mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aitwaye Al-Imam Hussein bin Ali alayhi salam aliweza kupata shahada yake kule nchini ama mji wa Karbala. Kwa kutuelezea mengi kuhusu safari hii tuko naye Sheikh Mahdi Kasim ambaye amekuwa akitujuvya mengi sana kuhusu safari hii na mafunzo ambayo yanapatikana kutokana na kisa hiki. Leo ni kipindi cha 4 na vitaendelea hadi siku ya 10 ili tuweze kupata picha kamili ya msafara huu wa Karbala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam Sheikh, habari za tangu jana Sheikh?
Nashukuru alhamdulillah.
Salama kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa tena.
Naam Sheikh.
Kukutana leo tuweze kuwajuza watazamaji na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na pia wafuasi wa Ahlul Bait alayhi wassalam yale yaliyojiri katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa Muharram mwaka wa 60 mpaka 61 Hijria.
Naam Sheikh.
Naam.
Sasa kabla sijampisha Shekhe, nitakukumbusha tu kwamba kama una ujumbe ama una swali ambalo ungeweza kutuuliza, unaweza kufanya hivyo kwa nambari 0700 00 4336. Na Shekhe, jana tulikuwa tumefika kule Maka, tukaona kwamba Imam Hussein alayhi salam hakuweza kufanya hija yake bali alifanya umra. Sasa labda tuchukulie kutoka pale, ni yapi yaliyojiri ama ni jambo gani ambalo umetuandalia leo?
Kusema kweli leo inshallah Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulullah, sallallahu alayka ya Maulaya ya Hussein ash-Shahid al-maqtul fi ardi Karbala. Ya laitana sayyidana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Waumini wote na watazamaji wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia uwezo na uhai kwa kuweza kufika kwa siku ya leo ili tuweze kuendelea na hii barnamiji yetu na safari yetu ya Ashura. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahi alayhi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba miongoni mwa waumini, minal mu'minina rijalun, kuna vidume, sadaku, wamesadikisha, ma ahadullah alayhi, yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwayo. Minhum man qada nahabahu, kuna miongoni mwao ambao waliweza kufondoka katika dunia, waliweza kufariki wakatoka. Wa minhum man yantadhir, na kuna wale ambao bado wanasubiria na bado wako katika ile ahadi waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama badalu tabdila, na hawajabadilika au hawajabadilisha ile ahadi waliompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika hawa na nitakaomzungumzia ni Muslim bin Aqil ambaye ni safiri au ambasada wa Imam Hussein alayhi salam katika mji wa Kufa kule Iraq. Imam Hussein alayhi salam alimtuma Muslim bin Aqil kutoka Madina kwenda Makka mpaka kuelekea Iraq. Yasemekana kwamba Muslim akitoka Madina aliandamana na watoto wake wawili na wajuzi wa njia watatu au wawili ili kuelekea wamuoneshe njia ya kufika mji wa Kufa. Kwa hivyo inavyozungumziwa katika tarikhi kwamba hawa wajuzi wawili wanaojua kuelekeza njia kidogo walipotea kwenye jangwa na wakawa ni wenye kupata shida, hawakuweza kupata maji kwa muda na wakawa wamefariki njiani kabla ya kufika mji wa Kufa. Lakini Muslim bin Aqil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akawa ni mwenye kutembea mpaka akafikia kisima fulani kikamwokoa kwa kunywa maji yake na akaingia mji wa Kufa. Muslim bin Aqil alikuwa ni mwenye kwenda kutathmini hali ilivyokuwa kule Kufa, zile barua alizopokea Imam Hussein alayhi salam, na kukutana na wale viongozi wa makabila tofauti tofauti waliokuwa wanakaa mji wa Iraq, haswa mji wa Kufa. Imam Muslim bin Aqil alipofika Kufa aliweza kukutana na wakubwa wake wale ambao ni wafuasi sugu wa Ahlul Bait alayhimus salam. Maanake mji wa Kufa unajulikana wapenda Ahlul Bait na wapenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angawa kuna wale ambao walikuwa wamegawanyika kiasi, hawakuwa na ule msimamo wa kusimama na Imamu Ali alayhi salam, kisha baada yake Imam Hassan alayhi salam, mpaka kipindi kile Imam Hussein alayhi salam akitaka kupigana vita na Muawiya, baada ya Imam Hussein alayhi salam, Imam Hassan alayhi salam kuwa khalifa ambaye amechaguliwa na yeye ndio imam baada ya kuondoka Imam Ali alayhi salam, ilibidi watu makabila, baadhi ya makabila ya Kufa waliweza kununuliwa, kupewa hela kidogo kutoka kwa Muawiya kuwanunua ili wawe upande wake kwa kishabiki na kusimamiana na kutekeleza yale ambayo Muawiya bin Abu Sufyan atakayo waamurisha. Kwa hivyo Kufa yote haikuwa ni chini ya Imamu Ali alayhi salam au wapenzi wa Ahlul Bait alayhim salam, lakini wengi wao walikuwa. Kwa hivyo Muslim bin Aqil alipofika, miongoni mwa watu ambao walifikia, Muslim bin Aqil alifika kwa huyu bwana aliyekuwa shujaa, na yasemekana pia alikuwa ni baba mkwe, manake alikuwa ameoa binti yake. Muslim bin Aqil aliweza kufika kwa nyumba ya Mukhtar na akawa amekaa na akakutana na viongozi wa kabila mbalimbali na tabaka mbalimbali kule mji wa Kufa. Kwa hivyo Muslim bin Aqil akawa ni mwenye kupokea bai'a, kutathmini na kuthibitisha zile barua kwamba kweli zilivyokuja kweli watu wa Kufa kule Iraq, mji wa Kufa, wanamtaka Imam Hussein alayhi salam kama imamu na kiongozi wa kusimamia masala ya dini ambayo yanayowahusu. Kwa hivyo Imam Hussein alikuwa ni mwenye kukaribishwa na mwenye kutetewa na kuhamiwa na wale watu wa mji wa Kufa. Kwa hivyo katika vitabu vya tarehe wanakadiria kwamba watu waliompa Muslim bin Aqil bai'a yatimia karibu watu 80,000. Muslim akawa ndiye mwenye kuswalisha swala zote kuanzia subuhi, dhuhur, asr, maghribi na isha. Na pale pale kuna wale watu walikuwa wanakuja pia wakifanya nini? Wakimpatia bai'a kwa niaba ya Imam Hussein alayhi salam. Hizi habari zilimfikia gavana au wali wa Yazid ibn Muawiya ambaye alikuwa anajulikana kwa jina kama Numan bin Bashir. Akawa ameambiwa kwamba Muslimu amefika na watu wanampatia bai'a kwa niaba ya Imam Hussein alayhi salam, na Hussein mwenyewe ako njiani yuaja. Numan bin Bashir aliona kwamba wao ni dola, serikali. Kwa hivyo Muslim kupewa bai'a, anapewa bai'a ya kidini, kama Imam Hussein anakuja kama kiongozi wa kidini wa kiakhlaq, kwa sababu wao walikuwa hawahusikani na mambo ya dini wala walikuwa mambo yao ni kuongoza watu. Ni kama vile alivyo wakati Imam Hassan alayhi salam alivyofanya suluhu na Muawiya bin Abu Sufyan. Muawiya bin Abu Sufyan aliambia watu wa Iraq, Ma qataltukum li ajli salati wala zakati, si kupigana na nyinyi kwa ajili nyinyi watu wa Iraka ili mtoe zaka au ili mswali au mfunge au mfanye ibada, bal inma qataltukum likay ata'ammara alaykum, mimi niliwapigana na nyinyi, nilipopigana na nyinyi nilikuwa nataka niwe tu juu yenu, kiongozi juu yenu, kiongozi wala sio mlezi wa kiroho, mlezi wa maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo hadaf kwamba hawa watu Muawiya mwenyewe akiwemo na mwanawe ambaye Yazid alichukua baada yake, walikuwa sio watu wanapigana ili kufanya nini? Kusimamisha dola ambayo ni ya Kiislamu kama alivyokuwa na hukumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile Qur'ani inavyotuambia, faman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wale ambao hawatahukumu kwa kutumia yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wale ni makafiri. Katika aya nyingine ni mushrikun au nyingine fasikun, wa mafasiki. Kwa hivyo hawa walikuwa hawahukumu kwa kufuatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali walikuwa wanataka kuwa na ukubwa juu ya watu wengine na kuwanyanyasa, kufanya wengine matajiri na kufanya wengine maskini. Kwa hivyo Muslim bin Aqil alivyokuwa kule Iraq, mji wa Kufa, alikuwa sio kwamba Nu'man bin Bashir aliona, hakuona hatari yote. Alikuwa hajakuja na silaha kubwa kubwa za zana tofauti tofauti ili kuua watu au awalazimishe kufanya jambo fulani, la, bali watu aliwazungumzia kufuatana na mafundisho ya dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na watu pia walikuwa wanampenda Imam Hussein alayhi salam, wanamjua kama yeye ndio kiongozi wa vijana wa peponi, na yeye anakuja kuwafundisha yale ambayo itakuwa kwao mema katika dunia na kisha akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna baadhi ya Bani Umayya walikuwa katika mji wa Kufa, waliona watu vile walivyokuwa wanapenda Imam Hussein na vile walivyokuwa wako tayari kusimama upande wake, wakahisi hatari. Manake ni kama walikuwa ni wawekezaji na pia ni majasusi wa kupima dola inavyoendeshwa na wale ambao wamewekwa kama magavana na askari na wale serikali ya mitaani. Kwa hivyo wakaona ni hatari, biashara yao iko katika hatari na nafsi zao pia ziko katika hatari. Maana kuna watu wengi walikuwa wamenyanyaswa katika mji wa Kufa, wanaona pindi atakapoingia Imam Hussein huenda wakachukuliwa wakahukumiwa na hukumu ya Kiislamu kwamba, na kuna nafsi zilikuwa watu wameua watu. Kuna zile Baitul Mali walikuwa wanatumia hela za Baitul Mali, wanapewa nyongeza kama vile ambavyo wanataka, wanajikopesha, wanakopa, wanajikopesha, wanatumia katika mambo yao tofauti tofauti. Kwa hivyo walimwandikia Yazid ibn Muawiya barua wakimshtakia kwamba huyu gavana wa Kufa Nu'man bin Bashir ni mtu mnyonge, hataweza kupambana na hali ilivyokuwa saizi katika mji wa Kufa. Unajua mji wa Kufa sio yani mji wa Kufa, watu wa mji wa Kufa na watu wa Iraq kwa ujumla hawapendi mbare au ukoo wa Bani Umayya kufuatana na tabia na mienendo zao walivyokuwa wanawanyanyasa Waislamu. Kwa hivyo wakamwandikia Yazid bin Muawiya barua zinakaribia 5, na Yazid alipoona vile akaona kwamba hapa labda nitapoteza mji katika miji ambayo ni mikubwa, na alikuwa anapata hela nyingi kutoka pale sa khomsi na zakati, Baitul Mali ilikuwa na dhahabu. Akaona hapa nikipoteza hapa nitakuwa nimepoteza sehemu kubwa na huenda ikamaliza hukumu yetu Bani Umayya. Kwa hivyo ikabidi atengeneze jalsa kule Syria, Damascus. Akaambia watu wa kabineti yake kwamba itabidi tutoe tufanye ushauri, mnaona tufanyeje? Maanake Hussein akifika Kufa basi hiyo tutakuwa huo mji tumeupoteza. Ikabidi watume Yazidi aandike barua haraka haraka, wakiangalia zile nyaraka alizokuwa ameacha Muawiya bin Abu Sufyan, kwamba yeye mwenyewe Muawiya bin Abu Sufyan aliona kwamba kiongozi ambaye hana huruma, ambaye ni mkali, hana rahma, hamsamehe yoyote, ambaye alikuwa ni gavana wa mji wa Basra, Anasema anaitwa Ibn Ziyad, huyo ndo anaweza kuweza watu wa Kufa kwa sababu ni mtu mkatili. So waona katika Uislamu hawa ndio watu walikuwa wanachukuliwa kuwekwa kuongoza watu ambao ni waumini, wapole, wachaji Mungu, wanyenyekevu, wanawekewa kuongozwa na watu ambao ni wakali, wasiokuwa wachaji Mungu. Kwa sababu gani? Kwa kuwatisha na kuwa ile ambayo waita kuwa terrorize, kama vile kwa kizungu wanasema terrorism, they were terrorizing them. Alihali Qur'ani, ukiangalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa waumini, muamala baina ya waumini, ruhamau bainahum, ni wasamehevu na wenye rahma miongoni mwao, ashiddau alal kufar, lakini kwa wasiokuwa waumini nitakana ndio wawe wakali. Lakini kinyume chake walikuwa hawa ni watu ambao ni wakali kwa waumini, yani waumini wanaogopa, wanawashtua. Sio kwamba wanaogopa, ni vile tu ni serikali, ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka ulinde nafsi yako, kwa hivyo unajipeleka vizuri ili ulinde nafsi yako usiitie katika hatari. Basi ikawa hawa ndio ameletwa, amechaguliwa huyu Ibn Ziyad kuja mji wa, anaitwa Ubaidillah ibn Ziyad, kuja kusimamia mji wa Kufa. Wanasema alikuwa ni mjanja na anatumia mbinu ambazo sio za halali ili kufikia lengo lake. Sasa alikuja na jeshi lake kutoka mji wa Basra, akawacha mji wa Basra akielekea mji wa nini? Mji wa Kufa. Alivyokuwa ni mtu mwenye vitimbi, aliweza kuvaa nguo za Kiyemen, vazi la Kiyamani, maana wanajua hilo ni la watu wa kule jazira ya Arabia kutoka kule Hijaz. Kwa hivyo akawa amevaa lile vazi na kwenye kichwa amevaa kilemba cheusi, wakafikiria ndio Imam Hussein. Kisha uso ameufunika ili watu wasimjue ni yeye Ubaidillah ibn Ziyad. Sasa alipoingia mji wa Kufa, watu tayari walikuwa washampa Muslim bin Akil bai'a kwa niaba ya Imam Hussein alayhi salam. Sasa alipoingia yeye amevaa lile vazi, wakafikiria ndio Imam Hussein alayhi salam amefanya nini? Ameingia. Wale watu wa mji wa Kufa wakakimbia kumkimbilia kumpokea, huku wakitoa bai'a, wakibusu mkono wake, wakifikiria huyu ndio sasa mjukuu wa Bwana Mtume tuliokuwa tunamsubiria na tulikuwa tumemwalika amefika. Basi huyu Ibn Ziyad alipofika karibu na msikiti wa Kufa, msikiti mkubwa, akawa ni mwenye kutoa lile vazi na kutoa ile kitambara alikuwa amefunika nacho uso, ilikuwa macho tu ndio yaonekana, na kile kilemba cheusi akatoa, akawa amebaki na mavazi yake ya kiserikali ya Bani Umayya. Basi watu walisikitika na wakafadhaika kwamba waliokuwa wanamdhania ndiye siye. Mwisho wa mwanzo umedanganya Waislamu, umewafanyia ujanja, na Uislamu haupendi mambo kama hiyo, kufanya ujanja ambao ni wa kudanganya watu. Mwenyezi Mungu yukataza kudanganya watu. Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema muumini anaweza kupata mitihani tofauti tofauti, labda wizi, labda kufanya mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, lakini muumini hawezi kudanganya. Lakini sasa hapa katika ile misingi aliyotufundisha Bwana Mtume, tunaona kwamba watu walikeuka, wenye walikuwa wanatakana kuwa viongozi kwa kutumia yale mafundisho ya Qur'an na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatumia mbinu kama hizi kuhadaa Waislamu kwamba yeye ni fulani naye siye. Haya, akaingia vile, akaamrisha hiyo. Alipofika watu, akawa ni mwenye kuwaambia watu. Jambo la kwanza aliwaambia kwamba mtu yeyote atakayepatikana amemhami ama amemweka Muslim bin Akili kwa nyumba yake atafanya nini? Atawawa na atachukuliwa kama mateka, mali yake pia itatwaliwa. Kwa hivyo Muslim bin Akil akawa yuko katika nyumba ya huyu Numan bin Bashir. Alikuwa kwa nyumba ya Afan Mukhtar Athaqafi ndio alikuwa ameketi. Sasa Numan bin Bashir ndiye alikuwa kwenye ni gavana wa Yazid ibn Muawiya kule mji wa Kufa. Alikuwa amekaa katika kasri ya Bani Umayya ya uongozi. Huyu Ibn Ziyad, Ubaidillah Ziyad, ilibidi aende na jeshi lake mpaka wapi? Mpaka kwenye kasri ya Bani Umayya. Alipofika pale kwenye hiyo kasri, Nu'man ibn Bashir alifikiria ni Imam Hussein ndiye anambishia. Akamwambia Imam Hussein, wewe nenda zako, sisi hatuna haja na jambo lolote kukuhusu, hatuna shida na wewe. Sasa wewe nenda tu zako, siwezi nikakupokea. Basi huyu anaitwa Ibn Ziyad akamwambia, mimi sio Hussein, mimi ni Ubaidillah ibn Ziyad, nimetumwa hapa na khalifa ambaye ni Yazid ibn Muawiya kuchukua na mahali pako. Kwa hivyo fungua milango ya kasr, mimi niingie. Ikabidi afunguliwe milango, manake yule pia alishangaa, vipi haraka haraka hivi ametolewa bila kupatiwa muda wowote wa kujipanga ama kufanya mambo mengine.
Naam Sheikh, nafikiri tutapata tama la maji kidogo kabla hatujaendelea na mjadala wetu. Ni kwamba tu tunakukumbusha kwamba unaweza ukatuma swali lako kwa nambari ama nambari ya simu 0700 00 4336. Na kuna maswali ambayo yashakuja tayari, tutaweza kuyajibu hapo tutakuwa katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Shukran sana, naendelea kutazama Mahditv ili ufaidike zaidi baadaye. Usiondoke tafadhali.
أبي أنت وأمي يا حسين، حق أن تبكيك حزنا كل عين. بأبي أنت وأمي يا حسين، حق أن تبكيك حزنا كل عين. بأبي أنت وأمي يا حسين، حق أن تبكيك حزنا كل عين.
Hadithi imetwambia ya Hussein, Rasuli ameusia ya Hussein, wapendwa wake dhuria ya Hussein, kinyume wakatumia ya Hussein.
है सरे मक़तल पड़ी लाश जवां, कैसे सीने से निकालोगे सीना, देख के मर जाए ना अकबर की माँ, है तुम्हारे सब्र का ये इम्तिहान, छिन गई सर से रिदा है हुसैन, आ रहा है ज़लज़ला है हुसैन। बी अबी अंत व उम्मी या हुसैन, हक़ अन तबकीका हुज़नन कुल्लु ऐन।
ما رأوا فيك لطه الحرمات، منعوك الشرب من ماء الفرات، بينما أنت لهم تهوى الحياة، أين هم منك ومنهم أنت أين؟
بأبي أنت وأمي يا حسين، حق أن تبكيك حزنا كل عين. بأبي أنت وأمي يا حسين، حق أن تبكيك حزنا كل عين. بأبي أنت
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika mfululizo wa kipindi hiki Msafara wa Karbala, na tuko katika kipindi cha nne, na saizi tulikuwa tumetoka katika kupata kupumzika kidogo, na tunarudi kujadili mambo haya yaliyojiri wakati ule wa msiba wa Karbala. Sheikh wetu ametufundisha mengi sana kuhusu Muslim bin Aqil na vile aliweza kufika mji wa Kufa. Tulipoenda kwa mapumziko, alikuwa gavana mpya wa Kufa alikuwa ameshafika Kufa na kuchukua mamlaka, ambaye anaitwa Ubaidullah bin Ziyad. Sasa kabla hatujaendelea, ningependa tu kukumbusha kwamba unaweza kutumia swali lako kwa nambari 0700 004336. Na mwisho wa hiki kipindi kutakuwa na swali moja ambalo tumelipata ambalo shekhe ataweza kutusaidia ili kuweza kujibu swali hilo. Lakini kwa sasa shekhe, unaweza kutuelezea kumalizia malizia ile hali ambapo Muslim bin Aqil aliweza kujipata.
Muslim bin Aqil aliweza, kama nilivyoeleza, alikuwa ameingia alipokelewa kwa nyumba ya Mukhtar al-Thaqafi ambaye tulisema kwamba ni baba mkwe wake, na alikuwa katika mashujaa na wakubwa wa makabila ya mji wa Kufa. Basi Ibn Ziyad alipofika kwenye kasr, akawa Nu'man bin Bashir ametolewa kama gavana wa mji wa Kufa, ametolewa kirasmi kwa barua iliyotoka kwa Yazid bin Muawiya. Muslim bin Aqil aliweza kubaki pale kwa Mukhtar Thaqafi kwa muda fulani, na hiyo siku alipofika Ibn Ziyad aliamrisha, alitoa tangazo na kukatembea dalali mji mzima wa Kufa akitangaza kwamba kesho kila mtu akuje swala ya alfajiri, mtu wote wa Kufa waje katika msikiti waswali salatu alfajiri, gavana ana jambo la kuwafikishieni. Basi gavana ikabidi hiyo siku ya pili, maanake ilifika kwamba Ibn Ziyad alitaka kuwazuru baadhi ya jamaa ambao walikuwa wanajuana, kama huyu ambaye tulisema Mukhtar Thaqafi, ni watu ambao wanajuana, kwa sababu anasema anataka kumtembelea na hawezi kumzuia, kwamba hawezi kumzuia, akaenda kumtembelea. Na pamoja na hivyo ikabidi Muslim bin Aqil atoke kwa hiyo nyumba aende kwa nyumba nyingine ili asije akajulikana ako katika ule mji, kwa sababu yale mambo yalikuwa tayari. Yeye alipopata bei ya watu 80,000 alikuwa anajua sasa Imam Hussein kweli ana nafasi nzuri ya kuja, na akaandika barua akapeana safiri ampelekee Imam Hussein akutane naye njiani, amwambie kwamba karibu mji wa Kufa, watu wa Kufa wanakusubiri na wanataka uwe kiongozi wao kama vile ambavyo walikuahidi. So Muslim bin Aqil akawa ametoka hayuko kwa Mukhtar Thaqafi. Kisha huyu Ibn Ziyad akamtembelea, akarudi kwenye kale palace. Ilipofika swala ya alfajiri asubuhi, aliwaliswalisha na huyu ambaye anaitwa Ibn Ziyad Ubaidillah, na akatoa tangazo kwamba yeyote atakayemkamata Muslim bin Aqil ana zawadi na atakuwa mtu wa karibu sana mwandani wa serikali ya Bani Umayya na atapewa tuzo kubwa, na yeyote atakayepatikana naye amemhami, amempa chakula ama anaishi kwake, atawawa, mali yake itatwaliwa na familia yake pia itakuwa yenye kuwawa. Kwa hivyo watu wakawa wameingizwa uoga, wakaambiwa kwamba kuna jeshi kubwa la toka Sham linakuja kupambana na yeyote atakayejaribu kuleta mapinduzi katika mji wa nini? Mji wa Kufa. Kwa hivyo baadhi ya viongozi wa makabila iliyokuwa Kufa wakawa ni wenye uoga, kwa sababu wanajua kama kuna mtu anatafuta kuuawa na akipatikana kwenye familia yenu mtawawa nyote, huruhusiwi kumpa hata maji. Ukimpa ukionekana itakuwa ni shida. Watu wakapotea katika njia za Kufa, kila mtu akawa amejifungia nyumbani kwake, wakijua kwamba kuna jeshi kutoka kule Sham Damascus linakuja kutumaliza. Aliwaambia ni jeshi kubwa sana, hakuna yeyote anaweza kusimama mbele yake kupigana na hilo jeshi. Kwa hivyo ikabidi Muslim bin Aqil awe anatafuta namna tena ya kuweza kumwambia Imam Hussein alayhi salam asije katika mji wa Kufa. Lakini Muslim bin Aqil akawa ameenda kwa, kuna huyu sahaba anaitwa Hani bin Urwa ambaye alikuwa ni pia ni rafiki wa Mukhtar Thaqafi. Wakawa wamepanga kwamba akifika Imamu yule Ibn Ziyad akija kumuona Hani, maana yake Hani alikuwa ni rafiki yake Hani bin Urwa, akimuona wafanye mpango ya kumuua nani. Kampatia Muslim bin Aqil upanga, ambia wakati ameketi tu hivi tumpige upanga mara moja, basi tutakuwa tumeshamaliza hii shida. Waliosalia watakimbia ama wale askari watasarenda, watakubali tuwe upande wetu. Basi Muslim akawa ule amempa upanga na ako nyuma, Muslim akawa nyuma ya pazia, tena karibu kabisa na pale penye alikuwa ameketi nani, Ibn Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad. Lakini angalia kwa mafundisho ya Ahlul Bait alayhim salam, ni kwamba wanafuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hii ni nyumba tukufu, watu wameleleka kwa mafunzo ya Qur'ani, tabia zao ni tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi alipoingia Ubaidillah, wakawa wanatakana kutoa ishara, yule akafanya ishara fulani ya kumuonesha Muslim kwamba tayari mpige huyu jamaa panga, story tumalizane naye. Lakini Muslim bin Aqil hakufanya vile. Kwa sababu gani? Alimwambia huyu ni mgeni wako, siwezi kumuua mgeni wako kwa nyumba yako. Na tukirudi kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatueleza laysa minna man lam yukrim dhaifahu, ambaye hawezi kumkirimu mgeni wake. Mgeni anaweza kuwa Muislamu, si Muislamu. Mwanadamu ameshaingia nyumbani kwako, anahitajia himaya yote na anahitaji umshughulikie vizuri kiasi kwamba akitoka pale nyumbani ameridhika na vile ulivyomkaribisha. Hata kama hauna chakula, salamu nzuri, kumwangalia vyema, kuzungumza naye vizuri, hata tama la maji, kopo la maji, utapata thawabu zile ambazo Mtume anasema akomia sisi yule ambaye mwenye kumkirimu mgeni wake. Kwa hivyo Muslim bin Aqil alikuwa na opportunity, nafasi nzuri sana ya kumuua Ubaidillah bin Ziyad, lakini hakuweza kumuua kwa sababu ya misingi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo yule Ubaidillah alipo na askari wake alipohisi kuna hatari hapa, ikabidi afanye nini? Atoke. Ndio ikabidi habari zikafika kwamba Muslim anakaa kwa Mukhtar Thaqafi na walikuwa wamepanga kukuua. Ikabidi Mukhtar Thaqafi ashikwe na Hani pia akawa ni mwenye kushikwa, wakaweka gerezani. Na kuna huyu anaitwa Abdullah bin Nufail, wakawa wameingizwa kwenye jela ya Bani Umayya. Na tangazo lilipowekwa kwamba yeyote atakayepatikana, wao waliposhikwa, ikabidi Muslim atoke. Akaingia kwenye, ilikuwa ni jioni, akaingia kwenye msikiti wa Kufa kuswali. Wanasema kuna watu watano walisimama nyuma yake kuswali. Mwanzo msikiti ulikuwa umejaa. Sasa nini imefanyaje? Watu watano ndio wamebaki. Na kwenda kumaliza swala, basi ikawa amebaki yeye peke yake. Mgeni katika mji wa Kufa, yeye mwenyewe hana kwake, hajui mtu mwingine yoyote. Ikawa Muslim anatembea katika vijinjia vya Kufa na hana namna na mahali popote pa kuelekea, mpaka akawa ana kiu na hawezi kupata hata maji ya kunywa. Ndivyo katika pita pita zake akakutana na huyu mama anaitwa Tua, ambaye alimuona Muslim kweli ana shida. Akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia, mimi nikatoka wale ambao watu wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Baba yangu ni ndugu yake Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, na mimi natafutwa kuuawa. Mimi nilikuwa ni safiri au ambasada wa Imam Hussein alayhi salam katika mji wa Kufa, lakini alipokuja Ibn Ziyad na vitisho vyake na jeshi lake, watu wameogopa, watu wa mji wa Kufa, hakuna mtu yote ako tayari kunichukua kukaa kwake. Basi huyu mama akamchukua Muslim bin Aqil akamuingiza kwa nyumba na akampa maji.
Kwa mapenzi alikuwa ni katika wale ambao ni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini shida tu ni kwamba huyu mama alikuwa na kijana yake ambaye anaitwa Bilal, ambaye alikuwa ni katika wale ambao wako katika jeshi la Bani Umayya, katika jeshi la Omar bin Ziyad, Ubaidillah bin Ziyad. Ikawa hana uwezo tena wa kumficha Muslim kwa sababu huyu kijana alitoa siri. Ndiye alichukua habari baada ya kusikia kuna zawadi ambaye atakayemshika Muslim bin Akil atapata mali fulani, tuzo fulani. Angalia, huyu mama akawa ni mwenye kumficha Muslim bin Akil kwenye nyumba yake pamoja na hatari ya mwanawe. Akamwambia tuna mgeni, na desturi na mila na ufahamu wa dini ya Kiislamu kwamba mgeni huwezi kumdhuru. Mgeni utampokea na umhudumie kama vile ambavyo mgeni anastahili kuhudumiwa. Otherwise hutakuwa katika wale ambao ni Waislamu au wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sasa huyu kijana aliweza kupeleka habari kwa Ibn Ziyad, na ikawa wametuma majeshi 300 kwenda kuzingira nyumba ya mama huyu anaitwa Tua. Kwa hivyo wanasema nyumba ya huyu mama ilikuwa kijibarabara katika mji wa Kufa, lakini kidogo barabara ya kuingia kule ni barabara nyembamba, si kubwa pana. So kwa hivyo wale majeshi 300 hata wakizingira nyumba, hata wakija kukutana kupigana na Muslim bin Akil hataweza kupambana na yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakuwa wanakuja mmoja mmoja au wawili wawili, na Muslim anaweza kupigana nao akaweza kuwashinda. Sasa Muslim akawa amefanya nini? Amesimama kupigana na hawa majeshi, kwa sababu asipotoka nyumba ya ule mama ingelichomwa. Ikabidi Muslim atoke na akawa ni mwenye kupambana nao, hakutaka kujisalimisha. Maanake kuna msemo unasema afadhali ufe kwa sababu wapigania jambo fulani litakayohuisha, hata kama wewe hutafaidika nalo, hutanufaika nalo, wale watakaokuja nyuma watanufaika, kuliko kufa kwa jambo ambalo ufe na haujalipigania lile jambo na unakufa kwa jambo ambalo halijawezi kuhuisha watu wengine. Kwa hivyo Muslim akawa ni mwenye kupigana, hakuweza kujisalimisha kwa sababu hawa madhalimu wadha angejisalimisha bado angelimuua, na kama angepigana nao bado kama wangelimshika wangelimuua. Sasa kwa hivyo Muslim bin Akil akawa ni mwenye kupambana na wao. Walipoona wameshindwa, wakapeleka jambo habari kwa Ibn Ziyad, tuongezee askari wengine. Akamwambia, kwani huyu mtu mmoja amewashinda kumshika? Akamwambia kwamba haujui kwamba huyu tunapigana katika simba na katika simba za Ahlul Bait alayhimus salam. Hawa ni mashujaa, nyumba ya ushujaa. Ukiangalia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam mwenyewe, ukiangalia Imam Hassan, ukiangalia Abul Fadhl Abbas ambaye alikuwa ni mwenye kubeba bendera ya Bwana Imam Hussein alayhi salam, na wale vijana wengine ambao walikuwa wameshiriki katika vita mbalimbali na waliwaona vile walivyo wana ujasiri. Wale walipigana vita vya Siffin, wanawajua vile ni wakali na ni watu si wa kuchezewa, si mchezo. Kwa hivyo Ibn Ziyad akamwambia umeshindwa labda. Akamwambia hapana, kama unaona nimeshinda, wewe ni shujaa, njoo wewe mwenyewe umshike. Ikabidi watume jeshi kubwa, na bado lilikuwa halikuweza kumfikia Muslim bin Akil. Basi wakafanya mbinu hila, wale majeshi wakapanda kuta za nyumba, wakawa wametengeneza mishale yenye na mwenge, hizi mienge zimewekwa moto juu yake, wakawa wanamtupia chini kwa Muslim bin Akil, na nyumba zikawa zinatoa moshi katika ile korido aliyokuwa ndani Muslim bin Akil. Basi mwishowe ndio wakaweza kumshika Muslim bin Akil na kumpeleka kwa Ibn Ziyad. Alipofikisha kwa Ibn Ziyad, huyu Muslim bin Akil alikuwa safiri, ambassador, ana represent Imam Hussein. Kwa hivyo katika kukaa kwake kwa mji wa Kufa, alikuwa kuna matumizi ambayo ametumia hela za watu, chakula. Sasa alimuomba Omar bin Saad bin Abi Waqas, mtoto wa sahaba, kwamba kwa vile wana ukaribu wa mbali aweze kumwachia wasia. Ibn Ziyad akamwambia nenda kando mzungumze. Huyo akasema mimi sina ukoo. Ibn Ziyad alikataa. Omar bin Saad alikataa kwamba hawana ukoo. Huyo akamwambia nenda ukazungumze naye, Sio kwamba hamna ukoo, kazungumze na ndugu yako. Basi wakaenda kando wakazungumza. Wasia aliyompa Imam Muslim bin Akil, ndugu safiri wa Imam Hussein alayhi salam, ilikuwa kwamba alikuwa na dirham 700 deni la chakula alivyokuwa amekula ako katika mji wa nini? Mji wa Kufa. Wangapi katika sisi tukiwa katika hali kama hiyo utakumbuka deni la watu? Wangapi tuna madeni za watu na hatutaki kulipa? Tukisema kwamba hali ni mbaya, unaondoka dunia hii mpaka katika wasia hujaweka. Na ile hali Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu amesema kuna mali unayoacha nyuma, kuna fungu ambalo ni la kulipa madeni. Kwa hivyo akamwambia Ibn Ziyad, naomba mali yangu, kuna mali zangu kule mji wa Madina nilikotoka, nina mali, please chukua hizi hela uende ukalipe nini? Ukalipe deni langu. Maana huruhusiwi kufa na deni. Kuna hadithi nyingi kwa Waislamu wote wanajua kwamba kuna wakati mtume alipita mahali kaburini, mtu anateswa, anaadhibiwa kwa sababu alikuwa ameondoka na deni la wenyewe. Kuna mwingine anasemekana alisahau kurudisha sindano ya wenyewe. Kwa sababu tuwe tutahadhari na madeni za watu. Katika mafundisho ya Karbala, safari yetu, msafara huu, kwamba tumeona kwamba Muslim bin Akili pamoja ni mgeni, na anasisitiza kwamba huyu mama aletewe haki yake ambayo chakula alikuwa ametumia cha dirham 700. Jambo la pili, wasia wa pili, alimwambia Omar bin Saad bin Abi Waqas kwamba nikifa, nitakapouawa, naomba uchukue mwili wangu uzikwe kwa taratibu na mafundisho ya Kiislamu kwa njia ya kiheshima. Ya tatu, akamuhusia kwamba na kuhusia uandike barua utume mtu amzuie Imam Hussein alayhi salam asije mji wa Kufa, lolote likuwalo, aache kuja mji wa Kufa aelekee mahali pengine. Bas ikawa hayo ndio maneno Muslim bin Akil ameacha wasia kwamba deni la wenyewe lilipwe. Ya pili, azikwe kwa taratibu na kulingana na mila za Kiislamu na kiheshima. Alafu ya tatu, barua imfikie Imam Hussein alayhi salam asije mji wa Kufa, kwa sababu ile hali iliyokuwa ya mwanzo imebadilika, sio kama vile ambavyo alikuwa anatarajia. Kwa hivyo huyu Muslim bin Akil akawa ni mwenye kupigwa upanga na kichwa chake na cha Abdallah kikawekwa, kikakatwa na ikawekwa kwenye wanasema sinia, zikapelekwa katika mji wa nini? Mji wa Damascus kule Syria, ambapo kitambo kunaitwa Sham. Haya ni masikitiko ambayo safari hii tumeitembea. Tulisoma mwanzo aya Mwenyezi Mungu anasema miongoni mwa waumini kwa wanaume kuna waumini wanaume vidume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walimwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamebakia katika hiyo ahadi kwamba hawezi kubadilika. Kuje kuna mvua nyingi, kuje kiangazi, shida ziwe zimewazonga au wamepatikana na hali yoyote, watabaki katika istikama, njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawezi kubadilisha misimamo yao. Miongoni mwao ni huyu ambaye tumemzungumzia, safiri wa Imamu Hussein ambaye ni Muslim bin Aqil. Tuwe ni Waislamu wema wenye kusikiza na kufuata mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na Ahlul Bait ambao alisema ni kizito cha pili. Tuwe tumesimama na hizo mafundisho, tutakuwa kweli sisi ni Waislamu ambao tumefuzu kufuzu ambapo kunatakikana kwamba tutaweza kufika ile Firdaus au Janna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu ametuahidi, na tutakuwa kweli na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tutakuwa tumesimama naye, kwa sababu tuambiwa katika vitabu vya hadithi kwamba hata wale waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa wanakaa naye, wanamsikiza, wanamuona. Siku ya Kiyama kuna wale ambao watakuwa wanaingizwa motoni. Maana katika riwayat wanasema masahaba watagawanywa kushoto, kushoto na kulia. Sasa Mtume ataona wale jamaa wanaingia mkono wa kushoto wanaingia motoni, atasema ya Rabbi haulai usaihabi usaihabi, masahaba wangu masahaba wangu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atawaambia, hata Mwenyezi Mungu atamjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamwambia Hawa waliritadi baada ya wewe kuondoka. Punde tu ulipotoka walitoka katika Uislamu, walirudi katika visigino vyao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kubakia katika istikama katika kila hali na mali, na tuwe ni wenye kusimama na haki, kwa sababu haki ni moja, haziwezi kuwa mbili. Hivi sasa mimi na wewe tuko Waislamu, tunamfuata, tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaamini mitume wote na malaika na vitabu vilivyoteremshwa kuanzia vitabu cha kwanza Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani ambaye alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeamini hizo zote, tuko pamoja tukitii, tukifuata kama vile alivyotuachia Qur'ani na Ahlul Bait alayhimus salam, bado tuko pamoja. Lakini pindi tu tutakapogeukiana, mmoja wetu ima atakuwa na haki na mwingine hatakuwa na haki. Sote wawili hatuwezi kuwa na haki. Haki ni moja, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhaqu wahid wala yakbalu tajazzu, haiwezi kubali kugawanyika vipande vipande. Kwa hivyo tuangalie haki na tusimame katika hiyo istikama. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuturuzuku hata kutoka mbinguni. Inshallah katika haya ndio siku yetu ya leo tumeweza kujifunza kwamba kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minal mu'minina rijalun, katika waumini kuna vidume, sadaku ma ahadullah alayhi, wanasadikisha yale waliomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahbahu, kuna miongoni mwao walioweza kuwa wamewawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kama tumeona Muslim bin Aqil. Wa minhum man yantadhir, na kuna miongoni mwao pamoja na kuona Muslim amewawa bado wanangoja, hawajabadilisha istikama yao. Wa ma badalu tabdila. Tutaangalia katika safari ya Imam Hussein alayhi salam alivyokuwa ametoka mji wa Maka akielekea Kufa. Hiyo tarehe 9 Dhulhijja ndio Muslim bin Aqil aliuawa, ilikuwa ni siku ya Arafa, na Imam Hussein tayari ashaondoka. Akiwa kule njiani ndio anapokea habari cha kifo cha Muslim bin Aqil. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufik, tutaangalia zile makamati stage zenye miji au vijiji alivyopita Imam Hussein alayhi salam, watu waliokutana nao, na tutamjifunza kidume kingine anaitwa Hurr al-Yazidi Ar-Riyahi ambaye alikuwa ni mpinzani, anamzuia Imam Hussein asifike mji wa Kufa ili jeshi la kutoka Sham lifike ndio waweze kupambana na Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, tutazungumzia makamati zile station alizopita Imam Hussein alayhi salam kabla ya kufika mji wa Kufa, na vipi alikabiliana na huyu Hurr ambaye alikuwa anamzuia asiweze kufikia wapi, kufika mji wa Kufa haraka. Shukrani.
Naam, kabla hatujatamatisha kabisa kipindi hiki, tuko na dakika kama moja tu. Tuna swali ambalo mtazamaji ameuliza, na swali lenyewe anauliza kwamba ni kwa nini mnamwadhimisha Imam Hussein zaidi kuliko maimamu wengine na hata Mtume?
Asante sana kwa swali lako ewe mtazamaji na wale wengine ambao pia labda walikuwa na swali kama hilo. Sisi hatumpendelei, yani kwamba tuwapendelea Imam Hussein sana kuliko watu wengine. Sisi inapofika kuhuisha mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunahuisha, na inapofika sherehe pia ya Miraj, Mtume akienda Isra na Miraj, huwa tunahuisha tukijifunza yale yaliyojiri katika Miraj, Isra na Miraj, na tunaiweka katika mafunzo katika maisha yetu ya kawaida. Na pia kunapozaliwa Imam Hassan tunafanya, na pia siku ile amefariki Imam Hassan alayhi salam pia tunahuisha, tunakumbuka hiyo hali. Na pia Imam Hussein alayhi salam tunamzungumzia zaidi kwa sababu kulingana na msimu na wakati wa kifo chake kilivyokuja. Kwa Imam Hussein alayhi salam, wakati yeye anatoka ilikuwa dini imezorota, anaiongoza si mchaji Mungu, wala hafuati kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala hafuati ile itra aliyowecha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali yeye ni kuwa ni kama sultani, mfalme ambaye anataka kukandamiza watu kwa kutumia jina ya Uislamu. Kwa hivyo, na ukiangalia yale mateso na masikitiko aliyopita Imam Hussein alayhi salam, na anaposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye mwenyewe anasema kwamba Hussein ni kutokana na mimi na mimi natokana na Hussein. Hilo ni darsa ambayo itakuja kutokea baadaye, tuzungumzie Hadithi hii Mtume akisema mimi Huseini kutoka kwangu mimi na mimi natoka na Huseini na maana nini? Kisha tutakuja kujua ni kwa nini Imam Hussein katika huu msiba wa Karbala tunahuisha siku 10 alizopitia Imam Hussein alipokuwa katika hiyo ardhi ya Karbala, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka siku ya 10 ambapo hana hata maji, hajaweka maji ndani ya tumbo yake, amezuiliwa asipate maji. Ana watoto, ana wanawake, ana wazee, mpaka hata sisi wa Afrika kulikuwepo na mjakazi wa Imam Hussein alayhi salam anaitwa Jaun. Alishiriki katika hii thaura ya kusimamisha, kurudisha watu katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba tumpendelea Imam Hussein alayhi salam sana, lakini yale ambayo Imam Hussein alitoa na ambayo amepitia, ndio Bwana Mtume amepitia zaidi, lakini kifo cha Imam Hussein hiki ni kifo cha kusikitisha, ni kifo ambacho sio tu Muislamu anaweza kusikitikia, bali binadamu yeyote anaweza kusikitika kwa sababu ya mtu kuuawa hana dhambi, hajamdanganya mtu kitu chochote, amesema ukweli. Na pili, mpaka watoto wake wote kizazi kizima kikaangamia, isipokuwa mabinti zake na kijana mmoja ambaye alisalia, Imam Ali bin Hussein Zainul Abidin. Kwa hivyo ukisoma, mtu muulizaji au mtazamaji aliyeuliza hili swali kidogo, ukiweza kusoma historia hii ya Imam Hussein alayhi salam na yale mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe alimlilia, akasema mpaka mbingu zilimlilia kwa machozi ya damu. Therefore utachukulia kwamba kweli huu ni msiba mkubwa, kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilia. Na wale ambao wanaweza kutafuta, na kuomba mtazamaji uende utafute Encyclopedia Britannica, uangalie visa au kilichotokea, kitendo kilichotokea mwaka wa 61 baada ya Hijiria, mwezi wa Muharram. Utapata kwamba kweli wanasema kulinyesha mvua ya damu. Inshallah ukiweza kuthibitisha kutoka mpaka kwa wale wasiokuwa Waislamu, itabidi uelewe kwamba kweli hii siku ilikuwa ni msiba mkubwa katika watu wa duniani na watu wa akhira au watu wa mbinguni. Kwa hivyo sio kwamba tuwapendelea Imam Hussein, lakini kifo, masikitiko yake yaliyopitia kuanzia hii tarehe 1 ya mwezi wa Muharram mpaka tarehe 10 ni masikitiko ambayo ni ya majonzi makubwa, na ni vizuri Waislamu waelewe kwamba Uislamu kama hakutoka Imam Hussein alayhi salam, hivi leo tungelikuwa tuna Uislamu ambao unatatanisha. Angaa kuna ule ambao umerudi, watu wanadai ni wanaua ni Waislamu, lakini wanaangamiza Waislamu wengine na wale wasiokuwa Waislamu. Na ile hali Uislamu ni amani, na kwamba yeyote awe ni binadamu ako karibu na wewe au mnyama au mti au kisima au bahari, nataka na kisalimike kutokana na wewe. Kwa hivyo Imam Hussein alayhi salam alihuisha Uislamu ambao ulikuwa umezorota kupitia miongoni mwa wale viongozi walikuwa wameongoza baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad, bila kufuata yale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ametuambia ama wasia alikuwa ametuachia wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na itrati ya Ahlul Bait ambao ni watu wa nyumba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na kufikia hapo ndipo tunatamatisha kipindi hiki, na tutakukumbusha tu kwamba unaweza kutuma swali lako kwa nambari 0700 004336. Inshallah vipindi bado vinaendelea, na kesho pia bado tutakuwa tunaendelea na kipindi kingine ambacho tutakuwa tunaangalia, je, Imam Hussein alipopata ile barua kutoka kwa Muslim bin Aqil kwamba asiende Kufa, ilikuwaje ama ilikuwa kuwaje? Hayo yatakuja katika vipindi vijavyo inshallah. Shukran kwa kuweza kuandamana nasi katika msafara huu wa Karbala, na pia shukran Shekhe kwa kuweza kutufahamisha mengi tu. Mimi mwenyewe binafsi naendelea kusoma kila siku unapokuwa unatuelimisha mambo haya ya msafara wa Karbala. Shukran sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Amani ya Mwenyezi Mungu imfikie Hussein na Ali mwana wa Hussein na wana wa Hussein na masahaba wa Hussein.